Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mzuri na siku nzima ya leo. Tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya watoto wetu na sasa tumehitimisha maombi hayo, na tunamshukuru Mungu kwa yote na kwa maagano ambayo Mungu amefanya na watoto wetu, na hakika watoto wetu hawatakuwa wa kawaida. Nilitaka tu nieleze moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo ama nimekutana nazo kwenye maombi ya watoto. Mojawapo ni majina. Majina imekuwa ni changamoto, na kuna watu wanawapa watoto majina, lakini yale majina yanakuwa na shida. Unamuuliza, huyu ni mtu anaitwa nani? Huyu mtoto anaitwa nani? Anakuambia huyu anaitwa mtu fulani. Na unakuta wengine wote umewaombea katika hali ya kawaida, lakini jina la huyu mtoto ndio linaleta shida, anakuwa tofauti na wenzie. Kwa unakuta ya changamoto hiyo imetokea. Nakuta mtu anampa jina mtoto wake Elima. Maandiko yanaeleza kwamba Elima ni yule mchawi. Ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume utaona pale, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na sura ya 13 mstari wa 7 unasema mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio, mtu mwenye akili. Yeye liwali alimwita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kwa unakuta Elima ni jina la mchawi, maana yake ni uchawi. Kwa hiyo unapompa mtoto wako jina Elima ni kitu kigumu sana. Lakini pia unakuta kuna jina jingine mtu, mfano, msijisikie vibaya na watolea mfano, lakini ndio ukweli wenyewe. Kuna mtu anaitwa jina lake Giza, na mtoto mmoja anaitwa Giza. Sasa huyu mtoto unapomwita Giza, hata wakati wa maombi unamuomba huyu, unaomba jina la huyu unaona lina muunganiko, unaomba la huyu unakuta lina muunganiko. Ukifika kwa la huyu unakuta pana kwa pagumu kidogo. Unauliza huyu ni ndio nani? Ukuta mtoto mama ameorodhesha tu, ameweka maili watoto, baadaye chini ameorodhesha majina. Unaipiga ile picha namna hii, unaikopi, unasema huyu ni nani? Anakuambia huyo ndo anaitwa Giza. Kwa unapata picha, kumbe ugumu ulikuwa ni kwa sababu ya lile jina Giza. Kwa hiyo nitakuja kufundisha majina na nguvu zilizo kwenye majina ili tuweze kuwa makini tunapowapa watoto wetu majina, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikirimiwa jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na jina lenye mamlaka. Kwa hiyo jina lina nguvu, jina lina uweza na jina lina mamlaka. Kwa hiyo usije ukasahau kwamba jina lina nguvu, linaweza likapeleka mtu katika hatima njema ama likampeleka mtu katika hatima mbaya. Kwa hiyo nikutie moyo tu, kama ulimpa mtoto jina kabla hujaokoka na hujui maana yake, unaweza ukatafuta mpango wa kumpa mtoto jina jingine ama ukafanya utaratibu wowote imradi lile jina lisipate nafasi. Aidha unaweza ukaliombea, lakini hata kama utaliombea, kuna aina ya majina, hakuna namna, lazima ubadilishe tu, kwa sababu hayo majina hata ukasema hivi uliweke huru hilo jina, linavyozidi kutamkwa linabeba maana, kwa tayari linaendelea kumtesa mtoto. Ninakumbuka hapa tulikuwa tuna dada yetu mmoja ambaye alikuwa anatusaidia, ambaye jina lake alikuwa anaitwa Vumilia. Hilo jina lilimtesa sana. Sasa kipindi amekuja, tuko naye hapa, nikawa katika maombi, Roho Bwana akanifunulia. Lakini katika historia yake ni kwamba amekuwa ni mtu wa kudhulumiwa sana, na mzazi wake amekuwa ni mtu wa kuchukua fedha yake yote. Hata alivyokuja hapa mzazi wake akaambia, fedha yote mshahara tuma kwangu. Nikamuuliza kwa nini, akasema huyo nilimzaa, kazi yake yeye ni kufanya kazi, mimi kazi yangu ni kula hela yake. Alisema hivyo bila kuona hata huruma, na ni mtoto wake. Sasa tukafanya hivyo kwa miezi kama miwili mitatu, ndani yangu nikiwa naugua sana. Tukasema labda tumpe mshahara miwili, mingine apeleke kule, mwingine abaki nao.
Lakini baadaye Roho wa Bwana akasema muulize huyu mtoto. Hii hali imeanzia lini? Akasema imeanza toka muda mrefu. Na nilipokuwa nafanya kule ilikuwa hivyo hivyo, na nilipokuwa nafanya huku ilikuwa hivyo hivyo. Sasa hali hii uliivumiliaje? Nilikuwa navumilia. Jina lako naitwa nani? Naitwa Vumilia. Kwa hiyo unakuta ile hali inamtesa. Nikamwambia sasa kuanzia leo hautaitwa jina Vumilia, utaitwa jina Neema. Kwa maana neema ya Bwana sasa itafunguka machoni pako. Kwa hiyo mara baada ya nikamtamkia lile jina na nikamwombea. Na mara baada ya kumwombea yule mzee hakufuata tena hiyo hela. Imekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hajafuata hiyo hela. Wala hakuuliza mbona sasa safari ulete hela. Ilitokea tu ikaishia hivyo. Amekuwa ni mtu tu wa kuomba, kusema mwanangu naomba leo unipe hela, hali yangu ni mbaya. Naambia no, mzazi wako mpe. Lakini angalia namna anavyoipata hela saizi na namna alivyokuwa akipata hela awali. Kilichokuwa kinamtesa huyu binti ni jina. Kwa hiyo haya majina tunayowapa watoto lazima tu tunaangalia yamebeba maana gani katika ulimwengu wa roho. Je, yamezoeleka? Kuna majina ambayo yamezoeleka. Mtoto anaitwa Grace, anaitwa Rehema, anaitwa majina mengi tu ambayo yamezoeleka kwamba hata kwa kusikika na sound kwamba yana baraka. Kwa hiyo natamani sana hilo tulielewe. Nikushukuru sana na niombe kwa ajili yako kwa muda mfupi unapoenda kulala. Mungu akupe neema. Amen. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Asante kwa ajili ya maombi ya watoto. Asante kwa ajili ya nguvu ambayo umeiachilia kwa namna ambayo haijawahi tokea. Mungu aliye hai, nimeona ukitengeneza agano na watoto. Nimeona Bwana ukiwalinda na kuwatetea watoto. Nimeona muunganiko wenye nguvu isiyo ya kawaida kwa watoto. Mungu aliye hai, natamka neema kwa ajili ya wazazi wao pia, na nguvu zako Roho Bwana zikatembea kwa wazazi wao pia, kawape kibali cha rehema na neema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nimeona ukisema na sadaka za watoto wako. Nimeona ukiwaambatanisha watoto wako kwenye agano kupitia sadaka walizozitoa. Mungu na ulibariki na kuliinua jina lako. Mfalme wa amani, ninaomba kwa ajili ya hata muda huu ambao watoto wako wanaenda kulala. Ninaomba neema yako na rehema zako ziwafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Uwe na usiku mwema. Amen. Amen.